Neema iliyotabiriwa na Torati ya Musa na manabii imedhihirishwa sasa kwa hao waliokuwa mbali na waliokuwa karibu, amani ya Mungu. Kwa Wayahudi ni kikwazo kwao, na kwa Yunani ni upuzi kwao. Hii ni habari njema ya neema iliyodhihirishwa kwetu. Sasa ungana na Apostle Kiarie Freeman anapokuletea habari ya Injili ya neema ya ufunuo wa Kristo kwa mtandao wa Telegram, Facebook na YouTube. Neema hii imedhihirika kwa wote.
Sema kama unamaanisha, sema I'm born of God, created in Christ, born to reign, born to conquer, and I'm a revelation generation. Mimi ni mzaliwa wa Mungu, nimezaliwa kutawala, na mimi ni mtoto wa ufunuo. Jipigie makofi mazuri unapoketi. Haleluya. Ninataka nikutume Jumapili uniletee mlevi mmoja au mtu wa kukula muguka mmoja. Ni assignment nimekupatia. Usichukue yule ameokoka, yule ambaye hajaokoka. Na ukikuja naye mwambie niko na zawadi yake. Kama ni wa muguka mwambie niko na muguka yake. Leo nashughulikia ya jioni. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wa nini? Tumesema wa nini na nini? Kama ni wa mnazi mwambie niko na glasi zake mbili. Chupa. Ulikujie na mlevi mmoja au mtu wa kula muguka mmoja ama kahaba mmoja. Hao wanaonekana ambao kahaba.
Sasa hapa utampatia zawadi gani?
Sisi si mimi nitampa zawadi.
Mlevi umesema uko na chupa, wa muguka ukasema uko na muguka.
Hata kahaba nitampa zawadi. Si mimi ndio najua nitampa zawadi gani. Bwana Yesu asifiwe. Tuwahubirie hao waje kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Tuwaonyeshe upendo waje wapi? Kanisani. Waokoke. Wameachwa huko nje kama watu ambao hawana maana, wamekufa moyo. Hiyo ndio campaign nataka tuanze ya kuleta hao wanaonekana kama hawastahili, ili wakija hapa kama hawastahili, Mungu awastahilishe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atawasaidia kuwastahilisha. Na itakuwa ni vizuri. Mtu yeyote, yani ninaposema watu aina hiyo, tafuta mtu ambaye hajaokoka, mtu ambaye anaonekana, hata mchawi ukipenda, hata mchawi njoo naye pia nitampa zawadi. Naona? So Bwana Yesu asifiwe. Hao wanaonekana hawafai, hao ndio tumetumwa kuwavuna. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja kwa ajili ya wale waovu na hakukuja kwa wale wazuri. So tuhakikishe tunaenda kuwaleta hao ambao wanaonekana kwamba hawafai. Siku ya leo ninapongojea kuletewa ile notebook yangu, nataka turudi nyuma mahali ambapo tulianza na tuanze kujiuliza maswali kuhusu msamaha wa dhambi. Na nilifundisha Jumapili iliyopita na tukaanza kuelewa kuhusu siri iliyokuwa imefichwa juu ya msalaba. Ni nini iliyotendeka msalabani? Ni kitu gani kilichotendeka msalabani? Tunapozungumza kuhusu kusulubishwa kwa Yesu, ni nini iliyosulubishwa? Ni nini au ni jambo gani lililotendeka? Na tukaongea kuhusu zaidi ya mambo tano iliyofanyika msalabani. Jambo la kwanza tukasema ya kwamba juu ya msalaba Yesu aliweka kikomo kuhusu dhambi, kwa sababu alilipa gharama ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili tukaanza kusema ama tukaanza kuona katika kitabu cha Wakolosai 2 ya kwamba msalabani Yesu aliweza kuitamatisha ile iliyokuwa mshtaki ambayo ni sheria, ya kwamba Yesu aliondoa na kuigongomeza sheria msalabani.
Na jambo la tatu tukaweza kuona ya kwamba pale kwenye msalaba, hapo ndipo kulionyesha ishara ya kwamba pia sisi ambao tuliovaa mwili wa kufa, pia sisi tulisulubishwa pamoja na Kristo. Na jambo la nne tukaona ya kwamba pale msalabani pia hapo ndipo agano la kwanza, yaani agano la kale, hapo ndipo liliwekwa kikomo chake. Na hivyo pale katika msalaba pia tukaona jambo la tano ya kuwa pale msalabani, ya kuwa pale ndipo ambapo kunaonyesha ya kwamba laana zetu tulizokuwa tuko nazo, laana ambazo zilikuwa zimetangazwa kwa ajili ya kiumbe kilichozaliwa na Adamu wa kwanza, ya kwamba laana hiyo imeondolewa na Yesu Kristo akafanyika laana, na ili sisi tuweze kufanyika baraka pale msalabani. Tukaona ya kwamba siri ya msalaba ni kubwa sana hivi kwamba sisi ambao tunaoishi katika karne hii ya leo, kuna siri kubwa ambao watu wengi hawajawahi tambua kile kilifanyika msalabani. Na siku ya leo nataka nikuongeze jambo la sita, lile lilifanyika pale msalabani. Na jambo la sita ni kwamba Yesu alizungumza msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akiwa msalabani akasema ya kwamba nimewasamehe wote kwa sababu hawajui wanalolifanya. Hakikisha siku zote unapokuja kwa ibada umebeba Biblia, na kama hauna Biblia tafuta na ukuje na kalamu na mahali pa kuandika, kwa sababu vitu hivi ni vizuri ukirudi shuleni au ukirudi kwenye community kwa marafiki yako pia unaweza kuwafundisha. It is not wise for your pastor to compile notes, but when I am teaching you, you are not taking notes, and I have taken my time to compile notes for you. Bwana Yesu asifiwe. Nimeketi chini na nikaandaa mafundisho kwa ajili yako. Kwa hivyo kama mwana ndani ya nyumba ya Kristo, ama kama mwana aliye nyumba ya Kristo, ni vyema kuchukua notes ili unapoenda nyumbani katikati ya wiki unaweza kuzipitia na inakuwa ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. So katika msalaba Yesu alizungumza msamaha. Alizungumza nini? Msamaha. The mystery of the cross, siri ya msalaba inaonyesha kwamba msalabani Yesu alizungumza msalaba, alizungumza msamaha. Na nataka uweze kuangalia fundisho hili kwa njia hii ya kwamba Mungu hasamehei dhambi, bali Mungu anaadhibu dhambi. Mungu hasamehei dhambi, bali Mungu huadhibu dhambi. Mungu hawezi kukusamehe dhambi kama dhambi haijaadhibiwa. Na kwa sababu hiyo Yesu Kristo yeye aliadhibu dhambi juu ya mwili wake. Hebu tuende katika kitabu unachokijua sana, kitabu cha wa Petero wa kwanza 2:24, na hapo ndipo tutaanza safari yetu ya fundisho la siku ya leo. Najua kwamba ukitoka hapa Mungu atanena nawe, utakufundisha, na pia ukitoka hapa Mungu na akakusaidie kwenda na kufungua wengine waliofungwa na ufungwa wa kutokujua. Petero wa kwanza 2 mstari wake ni wa 24. Aya hii ni mzuri sana kwako na ili ukaweze kujua. Tulipokuwa tunajifundisha kwamba Yesu alifanya nini msalabani, jambo lingine ni kuwa Yesu alimaliza dhambi msalabani. I think hiyo niliguza katika wiki iliyopita ya kwamba dhambi ilipata adhabu yake juu ya mwili wa Kristo. Katika kitabu hicho cha Petero wa kwanza 2:24 inasema, who his own self bear our sin in his own body on the tree. Yeye alibeba dhambi zetu juu ya mti. So katika msalaba ilikuwa ni ishara Ya kwamba Yesu Kristo amezibeba dhambi zako mtini. Alizibeba dhambi zako akazigongomeza mtini, yani msalabani. Maandiko inasema ya kwamba who his own self, yeye katika mwili wake msalabani aliweza kuzisulubisha dhambi zako msalabani, na Yesu ndiye anayefanyika sadaka ya dhambi. Yesu Kristo ndiye anafanyika the sacrifice ya dhambi. Kwa hivyo tunapozungumza kuhusu kufa kwa Yesu, njia nyingine tunazungumza kuhusu Pasaka, yani Pesak, ambayo hii ina maana ni toleo la dhabihu kwa ajili ya dhambi. Toleo la dhabihu kwa ajili ya dhambi. So maandiko inasema yeye kwa mwili wake aliadhibu dhambi juu ya mwili wake katika mti, ili sisi, that we being dead to sin. So kile kinachopatikana msalabani, kuna maafa inapatikana na kuna uhai unaopatikana. Nisikilize vizuri. Msalabani kunapatikana maafa na msalabani kunapatikana uhai. At the cross we can get, or we see we have received permanent death, and the second we have received life, and this life is eternal. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says that we being dead to sin. Kifo cha msalaba, kifo cha kufa kwa Yesu, wale watoto waingizwe ndani, wale waingizwe wote ndani wale. Bwana Yesu asifiwe. Kifo cha Yesu, nataka kukupatia ufahamu ya kile kwa nini maandiko inasema we died to sin. Sin didn't die. Dhambi haikufa, bali sisi tuliifia dhambi. Unanikamata? Dhambi iko hai kwa sababu iko ndani ya mtu wa kale aliyezaliwa akiwa na asili ya dhambi. Kule kufa kwa Yesu hakukuiondoa asili ya dhambi kwa yule ambaye hajapokea mwenye kuiondoa dhambi. Nitarudia. Kule kufa kwa Yesu hakukuiondoa asili ya dhambi kwa yule ambaye hakupokea Kristo aliyeiondoa dhambi hiyo. Na maana suluhisho ya asili ya dhambi kwa mtu ni kule kumpokea Kristo, nako kule kumpokea Kristo ndiyo kule kufia dhambi. So suluhisho la dhambi halipatikani katika equation ya kukaa ukiomba toba kwa ajili ya dhambi, bali suluhisho la dhambi linapatikana katika kukubali wewe kuifia dhambi katika msalaba. Ina maana hata ukitubu dhambi leo, kwa sababu haujaifia dhambi, kesho utaitenda. Unanipata? Kwa sababu utaifia dhambi, haujaifia dhambi, ina maana bado wewe uko hai kwa dhambi. So wewe utakuwa unafikiria mimi nimetubu dhambi zangu, nimeondolewa leo. Kesho utazifanya tena, utubu tena. Katika mawazo yako unafikiria zimeondolewa kwa kutubu kwako. Sawa? Na hivyo ndivyo watu wamekuwa wakifanya all along. Now, I want you to come into the top of the, or to come to the Mount of Revelation, the Mount of Zion, ili ukaweze kuelewa kile kilichofanyika msalabani. Mungu hataki tuwe Na consciousness ya dhambi. Mungu hataki tuwe na dhamira ya dhambi, ya kwamba kila siku unajisikia wewe ni mwenye dhambi. Na kwa ajili hiyo ujue Mungu alikuwa serious na dhambi, ilibidi aiue asili ya dhambi, sisi tuifie dhambi. Ina maana hata dhambi ikija kwako, kwa sababu wewe umekufa, haiwezi kufanya chochote kwako. Kuna mtu anaelewa anasemaje? Kuna mtu anaelewa hapo? Umechanganyikiwa? Umechanganyikiwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Swali. Mwanaume ameoa mke. Mke na mwanaume ama mke na mume wamekaa. Mume amefika mahali akafa. Sawa? Je, mke anaweza kwenda kupata haki zake za kimapenzi kwa mumewe akiwa amekufa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano huo? Je, hisia za mwanamke zilikufa wakati mumewe alikufa? Bwana Yesu asifiwe. Unajua nataka kuleta ufahamu. Je, mwanaume ana hisia za mapenzi? Acha kama niiweke hivi. Je, kuna vyenye mwanaume aliyekufa anaweza sikia hisia za mapenzi kwa mkewe? Bwana Yesu asifiwe. So mwanaume huyu aliyekufa ina maana ameondolewa katika hisia za mapenzi kwa sababu amekufa. Lakini kufa kwake hakujamaanisha kwamba hisia zote za wanadamu zimekufa kwa sababu yeye amekufa. Sawa? Tunapokuja kwa dhambi, sisi tumeifia dhambi, lakini haimaanishi dhambi haipo. Unaelewa? Kile kilifanyika, badala ya Yesu kuiua dhambi, yeye aliadhibu dhambi. Sawa? Na mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Akaiadhibu dhambi ili sisi tukiamini kufa kwake na sisi tunaunganishwa katika mauti yake, sisi tunakufa. Ina maana hata dhambi ikija haiwezi kututawala. Umeelewa? Ina maana suluhisho la dhambi halimo katika kutubu kila siku, bali suluhisho la dhambi limo katika kujua ya kuwa ulipokuwa unaamini, uliposikia Injili, siku hiyo hiyo kuna kitu kilitendeka na ukasulubisha mwili katika msalaba na ukaifia dhambi. Unaelewa? Ni nini inayofanya watu wengi wakae ama wawe watumwa wa dhambi? Ni hisia. Umeelewa? Ni nini? Hisia. Suluhisho la hisia sio kuomba. Suluhisho la hisia ni kujua. Umenielewa? Suluhisho la hisia ni kufanyaje? Ni kujua, sio kuomba. Swali, kama mlevi ana hisia ya dhambi ndani yake, anaona yeye ni mwenye dhambi, na wewe uliokoka una hisia ya dhambi pia una dhambi, basi utofauti ya wewe uliokoka na mlevi ni gani? Sasa si unaona hakuna? Ina maana hakuna kitu kilitendeka ulipookoka. So wokovu ni kule Umeachana na kuamini kuhusu kile hisia inakuambia na kuamini kile Kristo anasema. Kitabu cha Warumi 7 mstari wa kwanza. Kitabu cha Warumi 7 mstari wa kwanza. Tunaenda pole pole, usijali, usijali kabisa. Ukitoka hapa hisia ya dhambi itakuwa imekufa katika kujua. Maandiko inasema, soma kama umefika pale mbele yangu. Warumi 7 mstari wa kwanza.
Inasema, ndugu zangu, hamjui, maana nasema
Aha. Ndugu zangu, hamjui. Ngoja, ngoja, usiende mbio. Hamjui. Kwa hivyo suluhisho ni kufanya nini? Suluhisho ni kufanya nini?
Jua.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu mliokuja kwa ibada ya leo, hamjui. Sharon, haujui. Umeelewa? Shida kubwa ya mwanadamu leo au ya muumini ni kuto kujua kile Yesu alifanya msalabani. Na ndipo akasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Kwa kule kukosa maarifa haimaanishi si watu wake, ni watu wake, lakini wanapotea. Umeelewa? Watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Ina maana ni watu wake, lakini waliko katika kwa njia ya kupotea. Kwa sababu wamekosa nini?
maarifa,
Ndugu zangu, hamjui ya kuwa, endelea.
maana nasema na hao waijuao sheria,
Nasema na hao waijuao sheria ya kuwa Torati
ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai,
humtawala mtu wakati ako hai.
ndio.
Kwa hivyo Torati na dhambi ni kitu kimoja. Kwa dhambi hutawala mtu wakati ako hai. Hivi tuko na watu wawili duniani. Kuna watu wanaotembea duniani na wamekufa, na kuna watu wanaotembea duniani na wako hai. Kuna mtu aliyeokoka na amekufa, na kuna mtu aliyeokoka na ako hai. Katika asili ya fresh, mwili wake bado unamtatiza. So ukitaka kuusulubisha mwili, hausulubishi mwili katika korobosaika na kantabirakeria. Haleluya.
Amen.
Unasulubisha mtu au unasulubisha mwili kwa ufahamu.
Ndio.
Haijalishi unanena lugha mara ngapi kwa siku, haijalishi unasoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho mara ngapi kwa siku, lakini kama hujafika kiwango cha kusulubisha mwili, bado wewe uko hai. Ndio maana yake kanisa la Wakorintho lilikuwa linanena na lugha. Kanisa la Wakorintho lilikuwa watoaji wazuri. Kanisa la Wakorintho walikuwa wanafanya ishara na miujiza, lakini walikuwa asili zao hawajasulubisha msalabani. Ina maana unaweza kuwa nabii na ufanye miujiza, lakini uko hai katika dhambi. Ina maana unaweza kuwa apostle, unasimama hivi, ukifanya hivi watu wanaruka na viti chini, lakini uko hai katika mwili. So maturity of a believer, it is not defined by the ministry that you do. The ministry of a believer is defined by the message that have assisted him to crucify the flesh.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hauwezi kuihubiri injili ambayo Haijakusulubisha wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi kuihubiri injili ambayo yenyewe wewe mwenyewe haijakufanyia kazi. Unakunywa, unahubiri maji, wewe unakunywa mvinyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano, Mtume Paulo anatoa mfano ulio mzuri sana. Anasema ya kwamba hamujui ya kuwa sheria inafanyaje? Soma pale. Inamkamata mwanamke wakati mumewe yako hai. Songa mbele.
Mstari wa pili. Kwa maana mwanamke aliye na mume
Kwa maana mwanamke aliye na mume
amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai.
amefungwa na sheria ya yule mume.
Ya yule mume wakati anapokuwa yu hai.
Kwa hivyo sheria inafunga walio hai.
Hai.
Sheria haifungi wafu. Hakuna sheria kwa wafu. Hakuna sheria kwa kina nani?
Wafu.
Mpaka hapo mnanielewa? Ndio maanake anatoa mfano huu Mtume Paulo kwa kanisa la Warumi, anawaambia hivi hapo chini, songa mbele, sikiza sasa.
Bali akifa yule mume
Bali yule mume akifa amefunguliwa.
amefunguliwa ile sheria ya mume.
Kwa hivyo sheria haina nguvu kwa maiti.
Ndio.
Akifa mume, dada amefunguliwa kuolewa tena. Kwa hivyo kama uko hapa na mume alikufa, sheria ikufungi kuolewa tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nenda uolewe na uenjoy maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema mimi nampenda yule mume wangu wa kwanza niliyekuwa naye akafa. Maandiko yanasema sheria haimfungi nini? Haifungi mtu aliyekufa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo alikuwa anafundisha nini? Songa mbele.
Mstari wa 3. Basi wakati awapo hai mumewe,
Basi awapo hai mumewe,
kama akiwa na mume mwingine,
kama akiwa na mume mwingine,
huitwa mzinzi.
huitwa mzinzi.
Ndio.
Sasa kuna wazinzi wengi sana. Yaani wewe uko na mume, naye mume wako ako hai, na wewe mwanamke umeenda kutafuta mwanamume mwingine, hajakufa yule wa kwanza.
Ndio.
Wewe ni mzinzi kulingana na mtumishi wa Mungu. Nasema ni nini?
Mzinzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa nataka ukuje katika ufahamu, kuna mahali naelekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mahali nafanya nini? Naelekea.
Elekea.
Hivi basi kama wewe na mbona Biblia inaona watu wanaoneanga wanawake sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimepeana mfano na mwanamke ndiye anaitwa mzinzi, si mwanaume. Sijui kwa nini, sababu imesema mwanamke, haijasema mwanaume. Sasa unapaswa kujiuliza kwa nini mwanamke sio mwanaume? Kwa sababu mwanamke ni picha ya kanisa.
Ndio.
Ina maana kanisa likiinua mwanaume mwingine, yani liinue fundisho tofauti na Kristo, kanisa hilo ni linaitwa nini? La wazinzi.
Ndio.
Kama hauwezi kufundisha kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu aliye mume wa kanisa, na utafute mume mwingine, yani mafundisho mengine iliyo nje ya Kristo, ina maana hilo si kanisa la Kristo, ni kanisa la uzinzi.
Ndio. Kabisa.
Unaelewa?
Ndio.
Huyu
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku ya leo tuko na kusanyiko nyingi sana za wazinzi. Siku ya leo tuko na kusanyiko nyingi sana za wasinzi ama wazinzi ama ndio wasenzi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikufa ndiyo na akaoa kanisa, lakini Yesu alioa kanisa wakamwacha yuko hai, alafu wametafuta mume mwingine. Mume mwingine ni nini? Muinulie Mungu sacrifice. Wekelea sadaka hapa kwa madhabahu, itakunenea. Fanya hivi, Mungu atakutendea kile. Fanya, njoo ununue mafuta, mafuta haya itakutetea. Njoo uchukue maji, maji haya itakutakasa. Wa uzinzi unaoendelea kwa jina la Yesu. Si mimi ninasema. Hebu tusikie hapo mbele kama italeta hivyo nimesema. Ehe.
Ila mumewe akifa, amekuwa huru.
Ila mumewe akifa amekuwa Niliwaambia asubuhi, mhubiri wa kweli yeye huweka watu huru na sio kufunga watu.
Huru. Ndio.
Songa mbele.
Hafungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi,
Hafungwi na sheria hiyo, hata yeye sio mzinzi,
ajapoolewa na mume mwingine.
ajapoolewa na mwingine.
Ndio.
Wakati Yesu alipokuwa anasulubishwa msalabani, wakati Yesu alijitoa mwili wake msalabani, alikuwa anataka kutuondoa kwa mume wa kwanza.
Ndio.
Mume wa kwanza aliyekuwa anaitwa Musa. Musa alikuwa na sheria zake, Musa na kanisa lake, lakini hatungeolewa na Kristo kama Musa sheria zake hazijatimizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba Yesu ilibidi akuje alipe gharama ambayo Musa alikuwa anadai kwa sheria zake, ambayo ni mtu kama ni mwenye dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati Yesu alipokufa msalabani, akafa kama mume wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipokufa msalabani, alikufa kama mume wa kwanza. Alipofufuka Yesu, alifufuka akiwa mume mwingine na sio yule wa kwanza, na akaoa kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili tuweze kufunguliwa katika kifungo cha dhambi, ilibidi sisi nasi tukasulubishwe pamoja naye katika msalaba.
Amen.
Na ndipo tukafunguliwe kutoka utumwa wa dhambi, na ndipo tukaweze kununuliwa na mume mwingine ambaye ni Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tusikie kama atasema hivyo. Songa mbele.
Kadhalika ndugu zangu,
Kadhalika ndugu zangu mliokuja leo,
ninyi pia mmeifia torati,
ninyi pia mumefanyaje?
Mmeifia.
Mumefanyaje?
Mumeifia.
Mumeifia torati
kwa njia ya mwili wa Kristo.
kwa njia ya mwili, si kwa njia ya mauti. Kwa nini? Kwa sababu mwili ndio ulikufa. Mwili ndio ulikuwa gharama, ilikuwa ni payment. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mumeifia torati kwa njia ya mwili
wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine,
ili mpate kuwa mali ya mwingine, yeye
yeye aliyefufuka katika wafu, Aliyefufuka.
aliyefanyaje? Ina maana Yesu aliyekufa na Yesu aliyefufuka ni waume wawili tofauti.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule aliyeangikwa msalabani sio yule aliyefufuka.
Ndio.
Kuna mtu anaelewa kile nasema hapa? Ndio maana nawaambia watu ya kuwa sisi hatumhubiri Yesu wa Nazareti, tunamhubiri Yesu aliyefufuka.
Ndio.
Kwa sababu huyu aliyefufuka tunasema amefufuka, na sisi tukafufuka pamoja naye na tukazaliwa kama wana ndani ya ufalme.
Amen.
Na hapo ndipo siri imejificha. Siri imejificha hapo sasa. Tumeifia
Tukaifia Torati. Nataka uelewe, nikupeleke katika ufahamu mwingine tofauti ya kwa maandiko inaposema tukaifia Torati, Paulo anazungumzia kuhusu walio chini ya Torati, yani Wayahudi, si wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wewe haukuwa na Torati. Wewe ulikuwa mtu wa mataifa, alikuwa na miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana wewe haukuwa chini ya nini?
Sheria.
Lakini ulikuwa chini ya dhambi.
Ndio.
Mtu wa mataifa hakuwa chini ya sheria, lakini alikuwa chini ya dhambi. Mtu wa Kiyahudi alikuwa chini ya dhambi na pia chini ya sheria.
Ndio.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Oh yes.
Pesa uko hapa? Pesa uko hapa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nirudie kwa sababu naona pesa yake hajanipata. Naona pesa yake hajanipata vile ninasema hapa. Inabidi nirudie. Yesu aliyesulubishwa msalabani na Yesu aliyefufuka ni Yesu wawili tofauti. Yule aliyesulubishwa alikuwa na mwili. Yule aliyefufuka alikuwa hana mwili. Anaitwa Yesu wa ufufuo. Yule aliyekufa anaitwa Yesu aliyezikwa. Na unajua vizuri kama saa hizi ninaona kila mtu yuko shambani. Hata leo watu hawajakuja kanisani wengi kwa sababu wameenda kupanda. Kwa nini wameenda kupanda? Kwa sababu siri ya kuongeza chakula ni kupanda mahindi chini ya mchanga. Ukitaka mahindi izae, usiiweke juu ya hewa. Fanyaje? Chimba mchanga, weka ndani, mvua inyeshe, itafanya kufa, alafu ifufuke. Haleluya. Yaani asili, vitu vya asili zinatufundisha ya kuwa Yesu alikufa na akafufuka akiwa mwingine, sio ile iliyokufa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So alipozikwa Yesu, yule aliyefufuka sio yule aliyekufa.
Ndio.
Na yule ambaye aliyefufuka amekuja kutuweka huru mbali na dhambi.
Ndio.
So ukipata mahali popote sheria inatawala, wenye dhambi ni wengi. Sheria ni makao makuu ya kutengeneza wanafiki. Sheria ni makao makuu ama ni manufacturer. Manufacturer ni Kiswahili ni kampuni au ni kampuni ya kutengeneza wanafiki. So tukitaka kuongezea wanafiki, haleluya.
Amen.
Tukitaka tuwe na wanafiki wengi, tuwapeleke kwa sheria, kwa dini, wanafiki wengi watakuwa duniani. Ndio maana yake siku ya leo tuko na lawyer aliyeokoka, lakini anahusishwa na mambo ya kuiba fedha za serikali. Umeelewa?
Ndio.
Ndio maana yake siku ya leo tuko na judges waliokoka, lakini ndio wa kwanza kuhusishwa na corruption. Ndio maana yake siku ya leo tuko na ma MPs, tuko na president, tuko na watu hao wote waliokoka, lakini wanatajwa katika corruption, ufisadi. Kwa sababu dini inawaambia ukiwa mfisadi, njoo Jumapili utubu, alafu urudi kwa ufisadi tena. Lakini unapokuja kwa Yesu anakuambia ya kale Yamepita. Ina maana kama ulikuwa unachukua hongo ya milioni 1, sahau. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa unachukua hongo ya milioni 2 kwa mwaka, sahau. Na sasa ujue hakuna kuchukua tena. Ni depend mshahara wako. Kwa sababu haikupaki mafuta ya kuwa Jumapili utakuja utubu na Mungu akusamehe, alafu uanze chapter mpya. Nilikutana na mtu baada ya Pasaka akaniambia, mimi dhambi zangu zote nimetubu na saa hii mimi ni mweupe saa hii kabisa. Hata sitaki kujihusisha na dhambi. Sitaki kabisa kujihusisha na dhambi kwa sababu Yesu amekufa na mimi nikakufa na nimesamehewa dhambi zangu zote. Saa hii najitunza sana nisifanye dhambi. Nikamwangalia, nikamhurumia, nikamwambia hiyo siku ulikufa. Hiyo siku nasema ulikufa na hiyo siku hiyo ulifanya dhambi. Wewe unajilinda. Hiyo siku unasema ulikufa, jioni yake ulifanya dhambi. Kwa sababu dini inafikiria kuokoka ni kukaa ukikiri dhambi zako kila siku. Bwana Mungu, nimekuja mbele zako, naomba unisamehe dhambi. Sikiza, hiyo si permanent solution. Kutubu dhambi kila siku sio permanent solution. And you know, God, when he does things, he does those things permanent. Wakati Mungu anapofanya mambo yake, hufanya mara moja hata milele. Pia utakuta mzee wa kanisa anasema amejawa na roho, anarobosaika na kukanta bila keria, lakini akimaliza kukanta bila keria anakata mwanakwaya. Kwa nini? Kwa sababu dini ni makao makuu au ni manufacturer ya unafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio utakuta praise and worship amekaa wiki mzima mpaka Ijumaa. Ijumaa anajua ni kesha, anaanza kujitengeneza, tuenda kesha. Ukikutana naye Thursday ni kitu tofauti na kile unakutana naye Ijumaa. Akimaliza kurobosaika hapa usiku kwa kesha, wakienda nyumbani, hata na yeye anafanyaje? Anafanyaje? Anakatwa, hata hafiki nyumbani. Na ni kesha wametoka kwa kesha. Lakini huyo dada hafiki nyumbani. Wanaenda kurobosaika huko na yule kijana mwingine wa kupiga kinanda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu dini inakuambia tupige kiraka. Yesu anakuambia naondoa nguo iliyo na kiraka natengeneza mpya.
Amen. Ndio.
Umeelewa?
Yes.
Naondoa ile ya kiraka natengeneza mpya isiyo na dosari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikize na unisikilize kwa makini. Suluhisho la dhambi linapatikana wakati mwanadamu amefika mwisho na akaona matendo yangu hayawezi, na aanze kujua ya kwamba kumbe si matendo yangu nimesamehewa, si kwa sababu ya maombi yangu nimepokea msamaha, bali mimi Yesu alipokufa na mimi nilikufa pale.
Ndio. Ndio.
Unaweza kuwa kama Paulo, alijaribu kuacha mabaya, akajaribu kuwaza mabaya, akafika mahali akasema ninalotaka kulitenda, ninatamani niache haya, lakini natamani kuacha, natamani, lakini kuna roho mbili zinazopigana ndani yangu. Ninapotaka kutenda wema najipata nimetenda vibaya. Ni nani atakayenisaidia na mwili huu wa mauti? Nasema namshukuru Yesu. Sina shukuru maombi yangu. Hiyo Warumi 7 hiyo. Namshukuru nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini tuko saa hizi siku ya leo ndoa za washirika wa dini hazikai? Unaunganisha leo harusi, Baada ya miezi miwili imevunjika. Unafikiria ni kwa nini? Watu hawa wawili wamekuwa katika hiyo, ndani ya hiyo dini kutoka wakiwa wadogo, wakawa manufactured original hypocrisies. Unajua original? Yaani they are original in hypocrisy. Ina maana mtu anaweza kufake vitu katika relationship mpaka miaka 5. Because katika manufacturer waliolelewa ni hypocrisy.
Ndio.
Unanielewa?
Yes.
Unakuta kijana anajitengeneza tengeneza wakati anakutana na msichana, naye msichana anamfichia white hivyo hivyo, naye anajitengeneza tengeneza wakati wanaonana. Wakionana wanaondoka, wanakaa 5 years in relationship. Mnakaa miaka 5 kwa uhusiano mkitafuta nini? 5 years. Hiyo ni marriage bwana. Hiyo ni harusi. Hiyo mmeoana. Mmekaa 5 years ati mnaangaliana. Ni nini mnaangaliana? Lakini kwa sababu ya hypocrisy iliyo ndani ya dini wanakuambia ati wanachunguzana. Lakini siku ile wameoana, rangi yenyewe na kucha zinatoka. Kucha zikianza kutoka, jamaa anauliza, kwani hii ni ile ile ama nimebadilishiwa usiku? Naye dada anauliza, huyu ni yule yule ama ni yule ni mwingine nimeletewa? Kwa sababu wamekuwa katika anga ya dini ya kujifanya wanafiki kutoka kuzaliwa kwao, kutoka kwa hiyo dini, na wakawa professors. Unajua mtu ambaye aliyekuwa profesa ina maana amehitimu degree, akahitimu certificate, akahitimu degree, diploma, akahitimu nini? Degree, akaenda high degree akahitimu, akaingia PhD akahitimu. Ina maana hawezi kumfundisha unafiki. Yeye ni unafiki na unafiki ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. That's why religion cannot produce saints. Dini haiwezi kuzaa watakatifu.
Ndio.
Haiwezi. Kwa sababu uzalishaji wa dini ni kuzaa wanafiki. Hiyo usifikirie ni rahisi vile unavyoisikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifikirie ni rahisi hivyo unavyoisikia. Now, the next step, the Bible says, Apostle Paul anasema hivyo ndugu zangu nyinyi. Hebu rudia pale, alafu nikupe aya nyingine itakayotusaidia kusonga mbele.
Kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati
Kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia Torati
kwa njia ya mwili wa Kristo,
kwa njia ya mwili wa Kristo,
mpate kuwa mali ya mwingine, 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 ya mwingine.
ili mpate kuwa mali ya nani? Nyinyi ni mali ya nani? Nyinyi ni mali ya nani? Kama wewe ni mali ya mwingine, wewe si mali yako. Songa mbele.
Yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu matunda.
Ndio. Bas. The reason why our sins were not forgiven, but our sins were atoned, is because we have to be reproductive. Lazima tumzalie Mungu nini? Matunda. Umeelewa? Au, unajua ukiwa katika unafiki, ukizaa hilo tunda litakuwa tunda la nani? Litakuwa tunda gani? La kinafiki. Umeelewa? Ili Mungu aondoe unafiki wa dini na aondoe unafiki wa mwanadamu, alihakikisha ile mbegu ya kwanza imezikwa, imewekwa kwenye mchanga, imekufa. Sawa? Ili inaotoka, inatoka mpya kabisa, ambayo ikizaa sasa haizai unafiki, bali inazaa matunda ya kupendeza Mungu. Umeelewa? Inazaa matunda ya kufanya nini? Mimi ningependa kulea vijana, ningependa kulea wamama, ningependa kulea wazee na watoto ambao wako tayari sio kuzaa matunda kwa ajili yao, bali kuzaa matunda kwa ajili ya Kristo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba wewe hata kabla haujazungumza na mtu barabarani, Wewe tayari ni barua inayotembea. Yaani wewe ni barua inayotembea. Yaani hakuna chochote kibaya, hakuna chochote kinahusikana na unafiki, kinahusikana na corruption, kinahusikana na ufisadi, inahusikana na mambo mabaya, inaweza kuwa unaitanishwa nacho. Yaani wewe asili yako ni kuzaa mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe unazaa mema, si mabaya, si mapooza. Songa mbele.
Mstari wa 5.
Hiyo ni soma hiyo alafu turudi nyuma kidogo. Twende mbele kidogo.
Kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili,
Tulipokuwa katika hali ya mwili.
tamaa za dhambi.
Ngoja. Tulipokuwa ina maana sasa hatupo.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Tulipokuwa ina maana sasa.
Hatupo.
So kiumbe kipya kilichozaliwa katika msalaba hakimo tena katika tamaa za dhambi.
Ndio.
Ndio.
Yaani chembe chembe hata ya tamaa ya dhambi ndani yao hamna. So Paulo anasema tulipokuwa, ina maana sasa hatupo huko. Songa mbele.
Tulipokuwa katika hali ya mwili,
Tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi
tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya torati
zilizokuwako kwa ajili ya nini? Kwa hivyo kazi ya Torati ilikuwa ni kuinua tamaa ya nini?
ya mwili
Ya mwili.
Ilikuwa inainua tamaa ya dhambi. Usizini. Kwani mimi ni mzinifu? Mbona sheria imesema nisizini? Ya, kumbe naweza zini. Inainua nini? Tamaa. Umeelewa? Oh. Unajua watu wanafikiria sheria ikisema usizini ndio mtu hazini. Ukisema usizini umemwambia sasa kuna room ya kuzini. Haleluya. Kuna room ya kufanya nini?
ya kuzini.
Ya kuzini. Mama ni kusini. Haleluya.
Amen.
Usiibe, yani kuna room ya kufanya nini?
Ya kuiba.
Anasema wakati sheria ilikuja iliinua tamaa ya kufanya dhambi ndani ya miili.
Ndio.
Kwa sababu inakukumbusha kuwa wewe unaweza kuwa mwizi, wewe unaweza kuwa mzinifu. Songa mbele.
Zilitenda kazi katika viungo vyetu hata mkaizalia mauti mazao.
Sasa hapo ndipo tulikuwa tunaangalia mtu alielelewa katika unafiki, mazao yake ni ya kinafiki. Yule alielewa katika utakatifu, mazao yake ni ya utakatifu. Sikiliza. 6 mstari wa kwanza. Tulikuwa 7. Rudi 6 mstari wa kwanza.
Inasema, tuseme nini basi?
Tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha!
Asha.
Sisi tulioifia dhambi.
Ngoja. Sisi tulioifia.
Dhambi.
Kuna mambo mawili muhimu. Hawezi kuwa umeifia sheria na hujafia dhambi. Haleluya.
Ndio.
Ukifia sheria hata dhambi unaifia. Yesu alipokuwa msalabani aliitamatisha sheria na akaondoa asili ya dhambi kwa neema. Umeelewa?
Ndio.
Vitu viwili alifanya. Alihakikisha wewe hauna unayeamini siku ya leo. Alikuondolea mshtaki ambaye ni sheria na akakuondolea asili iliyokuwa inashtakiwa ya dhambi. Zote mbili zikaondolewa. Lakini anasema uliposulubishwa pamoja na Kristo pale, wewe nawe umeifia dhambi. Ina maana hata dhambi ikikuja kukujaribu unaona kama vile Mungu alimwambia Kaini ya kwamba dhambi inakufanya nini? Dhambi inakuandama. Ina maana hata dhambi ikikuandama, kile inakutana nacho ni nani? Kile dhambi inakutana nacho ni nani? Ni mfu. Umeelewa? Dhambi haiwezi kuja. Nakumbuka jana nitawapatia story hapa, lakini sikuambia mke wangu asije akanipiga mawe hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakumbuka jana nilikuwa naenda kwa mkutano huko Chonyi. Huko Chonyi.
Nikakimbia nikafika pale kwa gari. Nikapata gari ya kwanza imejaa, hii ya pili nikaingia. Nikakata kiti, nikakaa kiti ya nyuma hapa. Huku nyuma ilikuwa ni ile mrefu, si hizi mnaita premium. Kuna ingine mrefu hivi alafu inakaribiana na Wish, sikuangalia jina lake ni gani. Nikakaa kiti ya nyuma pale. Nilipokuwa nimeketi hapo, kiti ya kwanza mbele ikajaa na hizi mbili za hapa mbele yangu zikajaa. Nikabaki na hizi mbili zilizokuwa karibu yangu hapa. Nilipokuwa nimeketi, dada aliyekuwa amevaa miniskirt akakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kuwa akiketi hivi hivi, ile nguo yote inapanda juu, inafika hapa. Na amekuja kuketi karibu na mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakwambia kuhusu historia ya jana. Ameketi wapi? Hapa. Na ukiangalia unaweza kuona fundamentals. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vile ukiangalia angalia hivi unaweza kusikia mwili umeanza kuleta fujo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwili unaweza kusisimuka kwa sababu umeletewa pasi hapa ya kuamsha mwili. Sasa nikafungua simu yangu. Sasa unajua sasa Bwana Yesu asifiwe. Ikanibidi sasa ni kujitetea kimwanaume. Nikafungua simu. Nikaanza kuangalia simu yangu. Nilipokuwa ninapazua simu yangu, tukaitishwa pesa. Sasa si unajua pesa ziko upande huu na nimeketia na umeketi hivi. Na sasa lazima uinuke hivi sasa kwa sababu sasa lazima utoe pesa kwa Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa na kipindi kigumu kutoka pale kufika mahali nilikuwa, kipindi kilikuwa si rahisi. Kwa sababu kuna karoho kanakuja kukwambia siuruse mstari moja. Kuna karoho kanakuambia haya, tupa maneno, tupa maneno. Sasa nilipotoa pesa nikalipa, nikaketi. Nikawa ni sasa nimeconcentrate na mambo yangu. Sasa naangalia simu yangu. Akaniambia, sasa yule dada akaanza uchokozi. Naomba unisaidie na 50 kwa sababu niko na 200. Hii ingine iko kwa simu na simu yangu ni kama imehang. Sasa mimi namuepuka na yeye anakuja. Unajua yeye naye anafanya nini? Anakuja. Nikamuuliza, unajua sasa sitaki kuangalia sana pale, unasema unataka ngapi? 50. Niko nao haya nikatoa. Sasa nikabidi niinuke tena. Nikatoa 50 nikampatia, akaongeza akapeana kwa conductor. Tumeketi, tumekaa kaa, gari kaenda ikawekwa mafuta, tunaondoka sasa tunaenda. Before tufike Mavueni, ya huyu tena. Sasa hii 50 nikuwekee kwa namba gani? Nikamwambia sitaki. Nimwambia nimekubariki wewe jua tu nimefanya nini? Nimekubariki. Kwa sababu naweza kuwa tempted nichukue namba. Unajua namba itakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapozungumzia kuifia dhambi, tunazungumza kuhusu kuifia ile hisia. Haleluya. Ya kwamba majaribu kama yale yakija, how do you win that battle?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata kama uliokoka hizo vitu zipo.
Amen.
Kwa sababu tukisema sasa hisia hakuna kabisa, utaolewa na nani? Na lazima mwanaume atake hisia. Tukisema hakuna hisia kabisa, utaoa nani bila hisia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaoa ama uolewe, muende kuangaliana kwa nyumba kama sinema. Lazima hisia ziwepo mwanangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hisia lazima ziwepo, lakini kule kuifia dhambi inamaanisha umepokea Roho wa Mungu ambaye amekupatia self control. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alinisaidia mpaka nikaanza kusinzia. Unajua hakuna kitu kizuri kama kujielewa. Jambo la kwanza nimeoa, jambo la pili niko na watoto wangu, na hata hawa watu wa hii gari yote hawajui mimi ni pastor. By the way, naweza kukatia hii mtu. Si ndio? Yeah, hakuna mtu anajua kama si ni kweli kama mimi ni pastor. Hata tungefika pale nini tushuke kabisa, hawangejua kama tulikuwa pamoja, nikatangulia na mwingine akaja. Lakini because not of these people, because I know who I am and what I carry. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua nimebeba nini na ninajijua mimi ni nani, na zaidi ya hayo yote ninajua ninamwabudu nani. I am a child of God. Then hizo vitu hata kama zinainuka zenyewe zinaanza kufa wakati una invoke understanding of who you are. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kama Rashid anaweza kukombolewa na dada, ama naona dada ako na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na unajua pesa huwa zinasahau uko na mke.
Amen.
Pesa ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona pesa na unadaiwa rent, unasahau kuna mke nyumbani. Si ndio? How do you win that battle? Through knowing who you are and what you carry. Am I teaching good to you?
Yes.
You know who you are and what you carry. Wale walioko shule, ukiokoka si ya kuwa sasa hautapatana na vijana wa kukutongoza huko shuleni. Tunapozungumza kuhusu kusulubisha mwili, tunamaanisha ya kuwa umepokea ufahamu ya kuwa mimi nilikufa pamoja na Kristo na nikaifia dhambi na nikaifia sheria, na mimi ni mwana wa Mungu na mwili huu wangu ni mali ya Mungu. Kwa hivyo nikitaka kufanya jambo lolote lazima nimuulize Mungu ruhusa. So mimi si mali yangu, mimi ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakuja sasa, siku hizi nasikia wanaitwa, utasikia hizo lugha huku barabarani. Huku. Bwana Yesu asifiwe. Utasikia wakiitwa huku, hata wale waliolewa, hata huyu mrembo wangu huwa anakatiwa huyu. Huyu. Si tunaketiki chini tunaongea. Anakatiwa. Kwani unafikiria tuongeaje? Ananiambia na leo kuna jamaa amekuja hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na amejikakamua kamukamu. Umeelewa? How do you win that flesh feelings so that hauingii kwa mtego? Umeelewa? Hiyo ndio ninazungumzia. When Jesus was crucified, you must invoke understanding that when he was crucified, even you ulikuwa umesulubishwa pamoja naye, ama ulisulubishwa naye.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
That's why Apostle Paul anasema ya kwamba that is how now we have received forgiveness of our sins. Actually, what we call the forgiveness of sin, it is remission of sin. Kile ambacho huwa tunaita msamaha wa dhambi ni ondoleo la dhambi.
Ndio.
Rashid, unaelewa nasemaje? Kile tunaita msamaha wa dhambi ni nini? Ni ondoleo la dhambi. Na dhambi haina utawala ndani ya mtu aliyeifia dhambi. Ndio anauliza, kama uliifia dhambi utaishije? Hebu sikia hiyo swali. Anauliza swali muhimu, swali nyeti.
Sisi tuliofia dhambi
Sisi tuliofia dhambi.
tutaishije tena katika dhambi?
Swali, tuliifia dhambi wapi? Msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulioifia wapi? Dhambi wapi? Msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutawezaje kuishi katika dhambi na tulikufa?
Ndio.
Ina maana pia dhambi haiwezi kutawala mtu aliyekufa.
Ndio.
Oh, ukiona dhambi inakutawala wewe bado uko hai. Kweli, ukiona wewe unatawaliwa na dhambi bado uko haujakufa. Na ukitaka kukufa unafanyaje? You invoke kujua. Sio kuomba, una invoke kufanya nini?
Kujua.
Pastor unasema tusiombe. Unajua it is in this era watu wanatafuta aya za kutetea kukaa wakiwa wenye dhambi kwenye Biblia.
Ndio.
Ukiwaambia dhambi ziliondolewa, wanakuambia hapana, sisi bado ni wenye dhambi. Hakuna mtakatifu hata mmoja duniani, sisi ni wenye dhambi. Na wanatafuta aya ya Biblia inayosupport kusema wao ni nini?
Wenye dhambi.
Yaani anataka kukaa akiitwa mwenye kukaa ukiitwa mwenye dhambi inamaanisha unataka kukaa ukiitwa mauti au maafa ama mwenda zake.
Dhambi.
Dhambi inafananishwa na mauti. Dhambi inafananishwa na kifo. So unapotamani kujiitanisha kwamba mimi ni mwenye dhambi, ina maana mimi ni mfu, nimekufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea, endelea. Time naona time yangu inaendelea kuyoyoma. Aha.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote hamfahamu.
Ngoja. Hamfanyaje? You invoke knowing. Kufahamu. Oh, shida kubwa ya waumini leo ni kuto kufahamu.
Ndio.
Hiyo ndio shida yao kubwa. Na mimi sitaki wewe uwe kati yao. Nataka uwe kati ya wale wanaofahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Ndio.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Basi tulizikwa pamoja naye Ndio. Ndio. Kumbe kuna uzee, old man, na kuna new man.
Ndio.
Unaposulubishwa pamoja na Kristo msalabani, your old man anaondoka aliye na asili ya mauti, na wakati unapofufuka pamoja na Kristo unapokea new man, unapokea new nature, unapokea new spirit, unapokea new covenant, unapokea new, new, new.
Ndio. Ndio. Ndio.
Everything is new, even new spirit.
Amen. New.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii ndio permanent solution ya mtu ambaye anaishi ndani ya dhambi. We have been planted. Verse 6. Another knowing. How many times jina kujua limetajwa pale? How many times? How many times? 3 times now. Verse 3, knowing. Verse 6, knowing. Sita, Mkijua neno hili
Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale
ya kuwa utu wetu wa kale
ulisulubishwa pamoja naye.
ulifanyaje?
Ulisulubishwa.
Ulifanyaje?
Ulisulubishwa.
Sio unasulubishwa, uli.
Ndio.
Na maana unapoamini utu ule wa kale wa dhambi unafanyaje? Unaondolewa kwa kusulubishwa pamoja na Kristo. Na hii ni possession of knowing. A believer must come into a possession of knowing that his own nature was crucified with him.
Amen.
Hii ni ile ukijua hii, hakuna mwanamke anaweza kukutisha. Lakini kanisa ama dini haitaki kukufa. Na ndio maana yake wapendwa, wanaweka sheria, dada aliye na miniskirt asiingie hapa, kwa sababu ni wote wamefufuka, hawajakufa. So shida sio yule anayekuja, shida ni wale walioko. Hamjaelewa wanasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Unapoweka pale sheria, yule aliye na miniskirt hapaswi kuja kanisani, ni mahali patakatifu. Wanajificha kwa Mungu.
Lakini kumbe wao ndio shida, hawataki kuona mapaja ya dada, kwa sababu wakiona mapaja haya wao wamefufuka katika dhambi. Umeelewa? Ndio maana wanawaonea wadada. Shida ni wao hawajafanya nini? Hawajakufa. Na ndio maana nawaambia muende kuleta makahaba hapa, sababu mimi nimekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kabla hamjawaleta, nataka pia vijana wote wafe, wasikuje nao wakaona mapaja, kabla ibadilike ifunikwe, wao nao wajipate katika hatari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ya mzee, tulete wadada walio na miniskirt, ama wewe bado uko hai? Ukienda mahali upate kanisa iko na viegezo au iko na masharti. Ukifika hapa nguo isivae miniskirt, bala usivae. Unajua siku hizi wasichana wako na uchokozi mwingi, mpaka hapa kwa nini wanaachanga karaini hapa? Sababu hiyo karaini ni hatari ya mwanaume akiona. Bwana Yesu asifiwe. Wanahakikisha wanafunika kote, halafu hapa wanabakisha kale kalaini hivi ya uchokozi. Unajua ni ya uchokozi. Hamjaona nyinyi, mnataka kujifanya hamuishi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Oh, nyinyi mlikufa hamuoni. Kufa haimaanishi hauoni. Unaona lakini hauwezi. Unanielewa? Yaani kukufa ina maana unaona lakini hauna nguvu ya kuchukua. Umeelewa?
Amen.
Lakini unaona ni nini inaendelea duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So sasa kwa sababu wewe unataka kujizuia ili usiletewe nyama, unaanza kusema mfunike mpaka hapa, hiyo ndio utakatifu. Kumbe shida sio yule ambaye anayekuja, shida ni huyu aliye ndani hataki kufa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio shida kubwa tulionayo. Na ndio utakuta watu wameweka sheria, dada ambaye kwanza wanaonea wanawake. Sijui sheria mingi inaonea wanawake. Mara usiwe kuje, mara niliona mwingine kanisa ingine pale ukienda Railways hapo Nairobi, imewekwa kabisa na ikachorwa nguo za aina hii kwa wadada hatutaki kwa kanisa, imechorwa kabisa ikawekwa pale. Kwa hivyo ukiingia pale kuna mtu ambaye anaangalia umevaa vipi. Ukivaa hivyo walivyokataza, wewe rudi nyumbani. Yaani wanakosa kuelewa, ukifanya ibada kahaba anaweza kusikia akiwa barabarani na Yesu akutane naye akiwa barabarani aseme naenda kanisani. Sasa akikuja kanisani vile alivyokuwa kwa ukahaba, alikuwa striper, alikuwa ametoka kazi ya striping. Unajua striping? Hamjui nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya striping, wadada wanaendanga wanalipwa kukaa kwa pub. Wanatoa nguo zote, wanabaki na hii ya hapa na ile ya hapa. Na unajua hii ya hapa siku hizi sio ile ambayo inafunika. Siku hizi wametoa kila kitu, imebaki laini moja. Ilianza mzuri lakini inaenda ikipungua. Na hii ya kupungua hivi ni 2000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hamjaziona nyinyi ni vijana hamjaona. Enda kwa hao wanaouza utaziona. Vifuniko vya asali vya kila aina ziko. Haya, sasa wewe umekuja amevaa hivyo na anatoka kwa baa hapa. Na baa iko karibu na kanisa. Na hiyo siku sermon iwe imeingia mpaka aone napaswa kuokoka. Sasa akikuja vile alivyo, sasa asikuje kumpokea Yesu kwa sababu ya wewe usiyekufa. Umeelewa? Wewe hutaki aje umpokee Yesu kwa sababu wewe hujakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapozungumza kufa msalabani, ina maana Zako zinapata self control.
Ndio.
Ni kwamba you are led by the Spirit and not the flesh.
Oh yes.
Hallelujah. Mbona mnaniangalia hivi leo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado ni mimi yule pasta wenu. Nawafundisha mjue. Hallelujah.
Amen.
Mstari wa 10. Anzia 9.
Inasema
Mstari wa goja. Mstari wa 6 umesoma. Mstari wa 9. Knowing, the third knowing, the fourth knowing.
tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena tena.
Hafi. Kwa hivyo uliposulubishwa pale pamoja na Kristo, hakuna kufa kwingine kwa Yesu.
Ndio.
Hii mliona watu wakisema Yesu anakufa juzi ni sarakasi, eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo haikuwa kufa kwa Yesu, na hakuna sherehe tuliambiwa tuadhimishe namna hiyo, ni wao walifikiria. Sawa?
Ndio.
Yesu hafi tena. Alipokufa zaidi ya miaka 2000 na iliyopita, alimaliza kazi. Kazi yako ni kufanya nini? Kuamini.
Amini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hafi tena, lakini
Tena wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake
na wala mauti haimtawali tena.
tena
Kwa nini? Kwa kule kufa kwake
alifia dhambi mara moja tu, mara moja tu,
aliifia dhambi mara ngapi? Swali, kama Yesu aliifia dhambi mara moja, wewe uliifia mara ngapi?
moja.
Kwa sababu mahali Yesu alikufa na wewe pia ulikufa. Uliifia mara dhambi mara ngapi wewe?
Moja.
Mbona unataka kukaa ukikufa kila siku? Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufie dhambi mara Songa mbele, nataka kutamatisha.
Moja.
Maana kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu.
Ndio. Hata wewe kama Yesu alikufa mara moja na wewe ukafa moja, ndio amuishie Mungu.
Ndio.
Pia wewe ulipokufa pamoja na Kristo, pia wewe unamuishia nani? Mungu. Hauishii huyo mzee wako au huyo nani, unaishia nani?
Mungu.
Na ni vizuri mtu akiwa ameoa na mkewe anakuja kanisani na yeye, na wote wawili wanamuishia Mungu, kwa sababu vitu vyao vyote vitakuwa vya kumpendeza Mungu,
Ndio.
kwa sababu wote wawili watakuwa wanamuishia.
Mungu.
Lakini mmoja kama hajaokoka, mmoja atakuwa anamuishia Mungu na mwingine anaishia anasa za duniani, anaishia mwili, anaishia vitu. Umeelewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So both of you, you become a tool. Kuna couple inanipendeza sana ya Priscilla and Aquila. Hallelujah. Nitakuja kuwapatia hiyo story Jumapili ijayo. Priscilla and Aquila waliokoka, mzee na mke wake, na hakuna watu walifanya huduma kama Priscilla and Aquila. Hallelujah. Wakiwa wote wawili walimuishia Mungu, mume na mkewe.
Amen.
Kama uko hapa na mke wako au mume wako aje hapa, tafadhali muhubirie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili muwe mnafanya kazi pamoja. Tutaruka mstari wa 11, tutakuja kuzungumzia Jumapili ijayo kwa sababu inazungumza kuhusu dead. Hatujafika kwa kufa. Lakini tusome 12.
Basi dhambi
Basi dhambi
isitawale ndani ya miili yenu,
isitawale ndani ya dhambi.
miili yenu.
Utawala mili, haitawali roho. Umeelewa?
Ndio.
Dhambi utawala nini? Na huo mwili ndio ulisulubishwa pamoja na nani? Hivyo ndivyo suluhisho ya dhambi ilipatikana.
Kristo.
Kile unaita msamaha ndio hiyo. Na kile wewe unaitaka msamaha ndio hiyo. Kuondolewa katika hatari ya dhambi na kung'olewa na kupewa asili mpya. Hallelujah.
Amen.
Let no sin therefore lay in your mortal bodies, that you should obey it in the lust of thereof. Huwezi tena kufurahisha mwili na umfurahishe Kristo. Hauwezi kufurahisha dhambi na mwili na dhambi na ufurahishe Yesu. That's why hawezi kuolewa na wanaume wawili. Lazima mmoja afe ndio muishie yule mwingine.
Ndio.
Hallelujah. So sisi tulikufa, tukazikwa na sasa tunamuishia Mungu.
Amen.
Hiyo ndio inaitwa msamaha wa dhambi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msamaha wa dhambi si kuomba kila siku, oh Mungu nimekuja mbele zako, angalia. Wengine wanatetesha Mungu, angalia mimi ni kama mdudu, mimi sifai. Mpaka wengine wanatunga wimbo, sifai mbele, sifai mbele za Bwana, sifai mbele za Bwana. Hapo kuna wazee mzee naye hapo, sifai, sifai, sifai. Hamjasikia hiyo kwa sifai, sifai? Kuna pesa hapo. Sifai mbele za Bwana, sifai, sifai. Eh? Wanafurahia kuwa kutofaa mbele za Bwana. Ulipookolewa, hiyo ndio meaning ya wokovu. Umeelewa? That is now the evidence ya what is salvation. Kuokolewa kutoka kwa mauti, kuokolewa katika laana ya mauti, kuokolewa katika ufungwa na utumwa wa dhambi. Hiyo ndio wokovu sasa, na kuhamishwa kumwishia Mungu. Now that is what we call salvation and that is what we call deliverance. Deliverance sio kusema toka, sitoki, haya tapika, tapika, haya jini Maimuna, haya tembea kama nyoka, nyoka sasa, nyoka sasa, haya tembea kama cockroach, haya twende, twende. Hiyo si nini? Hiyo sio deliverance, hiyo ni sarakasi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ako na roho ya cockroach hapa. Deliverance and salvation ni kukombolewa na kukong'olewa kutoka kwa asili ya dhambi na kupandwa katika asili ya utakatifu. Last and not least, maandiko inasema tuna ahadi tunayopewa. Mstari wa 14. Napenda mstari wa 14 sana. Hiyo siwezi enda kama mimi hapa naye kwa sababu hiyo.
Inasema, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi.
Kwa maana dhambi haitakutawala wewe. Mimi sitawali sahihi, eh? Sawa? So nakwambia wewe.
Ndio.
Wewe hutatawali, haitatutawala.
Hautatawaliwa,
Kwa nini?
kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema.
Kwa sababu hamui chini ya sheria, chini ya neema.
Ndio.
So wakati dhambi ilisulubishwa msalabani, wakati sheria ziliondolewa pale, ina maana utawala wa dhambi ulishukishwa na utawala wa neema ukapandishwa. Utawala wa sheria ulishukishwa na utawala wa utakatifu ukapandishwa. Haleluya. Hii ikiingia vizuri kwa kichwa yako, hata wewe utaona mambo itaanza kubadilika. Hata hiyo kama behavior ulikuwa nako hapo, utapata kamekufa kenyewe. Kenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kenyewe hako ka kuzungumza zungumza siasa siasa za watu, gossip gossip. Eh? Hiyo yote ni matendo ya mwili, unaelewa? Hiyo kujaribu kuibia watu, kuoge. Huyo anauza ni nini? Anauza melon, anauza jugu. Unakataa na change za watu, si wewe. Unajisahaulisha na change ya mtu. Eh? Hizo tu tabia hiyo wenyewe tunafanya nini? Utakuwa unasema umeacha change yako. Mtu mmoja ninapomaliza, juzi nilipokuwa Nairobi, nilikuwa kwa gari. Alafu mzee mmoja alikuwa ameketi, mimi napenda kuketi kiti kile cha nyuma, alafu hapa nanyosha miguu. Unaelewa? Alafu ikawa mzee mmoja alikuwa ameketi pale mbele, alafu pale kwa dirisha. So tulipofika Nairobi watu wote wameshuka, si ndio? Watu wote wameshuka. Alafu mimi nikawa nimebaki tu kwa gari, nikikuwa wa mwisho kushuka. Kilipotoka hivi nikaona wallet kwa mkono ule. Na haikuwa wallet tupu, ilikuwa wallet iliyo na pesa. Nikafikiria nikimpatia driver anaweza asifikishe hii kitu. Umeelewa? Nikipatia mtu pale niseme ya kwamba amenini atafute venye itamfikia huyo mwenye ameacha, kunaweza kuwa gumu na asipate mali yake.
Nikasema I will sacrifice. Nitakaa hapa hapa kwa muda wa dakika 30 nione kama huyo mzee atarudi. Unaelewa? Kwa sababu mtu akitupa kitu, kitu cha kwanza nilikuwa nimekaa kwa gari.
Ndio.
Unaelewa? So nikawa nimekaa kaa hapo, hata sikukaa sana, mzee ndiye huyu. Nimeacha wallet hapo kwa gari, mimi nimesimama tu pale pale karibu na ofisi. Nimeacha wallet kwa gari, mmeiona hapa? Wanasema hapana, hatujaiona. So nilipomuona anaongea, nikaenda kwake. Nikamwambia mzee, njoo. Nikamuita nikamwambia mimi ndio nilikuwa wa mwisho kushuka kwa gari, na nilipokuwa nashuka nimeona hii wallet. Niko na wallet niko nayo, lakini sitakupa mpaka uniambie ni ya kala gani. Iko na kala gani? Iko na pesa ngapi? Na ID yako kama ni namba gani? Ndio tufungue tuone kama ni wewe. Akaniambia kila kitu, tukafungua. Nikampatia akaenda zake. Kama kila kitu aliyosema ndivyo kilikuwa. Nikampatia aende zake. Kama ningekuwa bado asili inanisumbua na niko Nairobi na napaswa kulipa room. Haleluya. Kaspirit kangeniambia sasa chukua. Haya, ficha. Unajua nikanaongea huko ndani. Baada ya kushuka usiangalie nyuma, wewe nenda. Ukifika hapo mbele ingia kwa choo. Chukua kila kitu kilicho ndani, weka mahali kwa bag, alafu utupe hapo kwa choo, alafu uondoke. Kaspirit kanaongeaga. Now, that is how we conquer those things. Ili uwe mwaminifu kwa Mungu na kwa watu. Kama umesaidika asubuhi ya leo, simama kwa miguu yako. Wapendwa, kumuishia Mungu si kazi rahisi. Kumuishia Mungu si kazi rahisi wapendwa. Ni kazi. Ningependa uombe pamoja nami ya kwamba Mungu atakusaidia kuifia asili. Kwamba Mungu atakusaidia ukaifia kabisa ile asili ya dhambi. Kuna mambo labda ilikuwa inakukanganya na kukutatiza hapa na pale. Lakini jioni na asubuhi ya leo ya kwamba unapoondoka na Mungu na akakusaidie kuifia Torati na kuifia dhambi ili ukamuishie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukamuishie Mungu na kumzalia matunda. Tuweze kuomba. Baba, tunakushukuru. Watoto wako wako mahali hapa na wamesikiza neno lako ambalo limetupatia uhalisia wa neno lako, ya kwamba tunahitaji kujua ya kwamba kazi ulimaliza msalabani. Wanapoondoka siku ya leo na kwenda nyumbani, Baba, ninatangaza kila mahali walipokuwa hawajakomaa, naomba ukomavu. Tangazia ukomavu katika jina la Yesu. Asili na sauti ambazo zinaondoka ndani ya mawazo yao kupitia kwa conscience au dhamira za yule muovu ambaye anayeleta mgawanyiko ndani ya mwili wao. Tangaza ya kwamba Yesu Kristo ukawasaidie kuifia dhambi. Na sasa umesema ya kwamba tunajua, na asubuhi hii tumejulishwa, na tutaendelea kukaa tukijua ya kwamba tuliifia dhambi, ya kwamba tuliifia kabisa asili na ile ya kale, na sasa tunamuishia Mungu katika Agano Jipya. Kama kuna mtu aliye ndani ya ukumbi huu aliyekuwa na asili inamsumbua, labda ni mpya kabisa kwa huduma hii, labda amekuwa aking'ang'ana na vitu fulani fulani kuziondokea na hakuweza, naomba siku ya leo kwamba ukawasaidie. I pray that you may continue to shed light in their hearts, na ili wakaweze kukuvunia matunda, wakawe barua inayosomeka vizuri ya Agano Jipya isiyochanganyikana na giza. Sasa Bwana, kwa sababu umetenda hivyo, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Yesu, makofi mazuri. Asante sana.